Mabalozi walikuwepo wengi, alikuwepo kaka yetu Afande Sele, lakini moja kati ya watu ambao pia waliweza kuipeperusha vizuri vizuri kabisa bendera ya Moro Town, huwezi kumwacha kumtaja Belle 9, Belle 9 au sobana, eh? Moja kati ya wasanii wa Bongo Flava ambao amefanya mambo makubwa sana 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 na kuiwakilisha Moro Town vizuri kabisa, huwezi kumtaja Belle 9. Nitamani umetoka kusikiliza kutoka kwa DJ J1. And of course kama ambavyo nimekuambia tuko na Belle 9 kwa ajili ya kuweza kupigana na mastori mengi. Huyu jamaa tuna story naye nyingi nyingi sana. Moja kati ya mtu ambaye unaweza kumuita Chorus Killer. Though kuna watu sasa hivi wanaitwa ma Chorus Killer. Hatukatai na wala tulipingi hilo, lakini moja kati ya mtu ambaye alikuja na melody zake, moja na kati ya mtu ambaye alikuja na kila kitu cha style yake ya peke yake peke yake. Alianza mziki akiwa mdogo mdogo kabisa na mwani yake pale milimani milimani. Wewe unanifaa.
Sumu ya penzi ukishailamba toka maziwa.
Sasa Belle 9 inakuwaje mzazi?
Ibana poa kabisa sasa.
Hivi ile jina letu ni Abelnego. Ni nini? Abelnego ni Abelnego.
Abednego. Abednego, yeah.
Bwana, basi mimi nakuta Abel. Abel inakuwaje mzazi?
Sawa, shwari, shwari, fresh.
Kama kawa. Gudi gudi.
Yeah, Mungu mwema, tunashukuru.
Mungu, corona tunapambana nayo vipi huko? Uko hapa town au ulikuwa Moro?
Mimi niko town hapa, hapa mimi ndo makazi yangu basically.
Okay.
Kwa hiyo nikienda Moro ujue naenda kumsalimia mama tu,
Okay.
Mm.
family, watu wengine, lakini mimi kama mimi basically niko hapa. Ila ni vile tu labda siendi sana out,
Yeah.
Mhm.
sionekani sana labda kwenye matukio, mambo kaa hizo.
Yeah.
Nikionekana kama hivi media tour, labda nimekuja studio.
Mhm.
Yes.
Okay.
Watu wengi walikuwa wanasema kitaa, bwana Belle 9 ni mkali. Yaani ni mkali, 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 lakini kuna sehemu kama Belle 9 alikuwa anahitajika afike, lakini kama afiki hivi, yaani kama inakuja inakataa, inakuja inakataa. Unahisi ni nini? Kuna watu ama baadhi ya media, kuna watu walikuwa wanambania Abel mwanangu mwenyewe asifike kule, ama situation ilikuwa hivi? Kwa sababu kuhusu kipaji mimi I don't doubt about that. Kipaji kipo 100%. Nini kilifanya Belle 9 asifike kule ambapo pengine watu wanahisi alitakiwa kufika?
Well, hizo ni stories ambazo ukizisikia mimi huwa nasikia vizuri sana, kwa sababu kama uko kwenye position ambayo watu wanawish uende mbele, it's good, ni kitu kizuri, kwa sababu sio kila artist watu wanawish asogee
Mm.
Sure.
au yuko kwenye industry lakini watu wana maoni mengi mazuri kumuhusu yeye. Kwa hiyo huwa najiona ni mwenye bahati sana ukizingatia ni 12 years na still watu wanataka kuniona niko kwenye position ambayo sio hii.
Sure.
Yeah man. So siwezi kutafuta sababu, lakini ninachoamini kwamba mimi sio mimi bila fans, mimi sio mimi bila media, mimi sio mimi bila support.
Yeah.
Kwa hiyo kitu kikubwa labda hii swali naona limekaa sana ki media houses.
Kwa nini msisupport
Mm.
Yeah, yani media houses, kwa sababu sisi wasanii ni watu ambao tunawakilisha tu kile ambacho tumekifanya.
muziki wa Belle 9?
Mwisho wa siku media houses zina uongozi, zina playlists, zina utaratibu kama utaratibu.
Mhm.
Kwa hiyo kama kuna wasanii ambao unaona kabisa huyu ni namba 1, namba 2, 3, hawajawahi kufika pale wao kama wao tu kwa kutoa tu miziki, media zilikuwa zimewapitisha kwamba okay, huyu ana deserve kitu fulani. Kwa hiyo kama fans na wadau wanasema hivyo, nadhani hilo swali lirudi kwenu tu.
Okay. Mhm.
Kwa nini msipush? Yeah, ndo maana yake.
Okay, Belle umekuwa sio mtu wa kufanya kolabo nyingi sana na wadada. So nataka kufahamu ni kwa nini.
Yeah.
Ni kwa sababu labda unakuta humatch nao au inakuwaje?
Okay, kitu kikubwa ni kwamba zimeshatokea kolabo nyingi za hivyo nimezifanya, lakini hazijawahi kufanya vizuri sana.
Mm.
Yeah, kwa mfano mara ya mwisho nakumbuka nilifanya kolabo na Haitham na hatukufanya video na hatukufanya pia hata media tour.
Mhm.
Kwa hiyo nadhani haijawahi kutokea tukafanya wimbo ukahit na mdada.
Okay.
Nadhani hiyo inawezekana ikawa reason ya watu
Yeah.
Mhm.
au wadada kuona kwamba hatuwezi kufanya collab kwa sababu sina collab ambayo imefanya vizuri. Ila wasanii wa hip hop nimewahi kufanya nao na zikahit. Ndio maana unakuta wasanii wa hip hop bado wana dream kufanya kazi na mimi. Wasanii wa kiume wanawaza kwamba wakifanya kazi na mimi zitafanya vizuri kwa sababu ya ile profile.
Mhm.
Yeah.
Yeah, sure. Hivi
Kwa nini sasa hamkufanya video na Haitham? Nini kilitokea?
Nadhani yeye sasa kwa sababu ni wimbo wake, mimi nilikuwa featured.
Mm.
sure.
Yeah.
Okay.
Hivi mchongo wa Vitamin Music umekaaje? Unajua kuna time nilihisi kama Itakuwa kama ni record label fulani ambapo apart from Belle 9 labda kuna watu wengine tutakuja kuwasikia, lakini sikuelewa mchongo mzima umekaaje.
Sure.
Labda utusanue leo ama kuna kitu chochote ambacho tutarajie for the future kitakuja kutoka Vitamin Music.
Yeah, man. Yeah. Vitamin Music ni family ambayo ukiniona mimi tayari Vitamin Music unajua ipo. Na ukisikia project ujue Vitamin Music ipo. Yaani Vitamin Music, hata wewe kama unanisupport mimi, wewe ni Vitamin Music.
Yeah.
Labda kuna ile tu labda hatujafikiana mikataba ya kwamba okay, wewe utaplay part hii, part hii.
Yeah.
Lakini mimi ni mtu ambaye nimekuwa sijafikiria sana kuhusu kusign watu. Mimi ninachofanya nikikuona una kitu ambacho unaweza ukaleta kwenye music industry kikaleta direction mpya, basi naweza kukusupport. Example, my brother Atan hapa. Huyu anaitwa Atan Voice.
Yeah.
Ni msanii mkali sana, namuamini sana.
Sure.
Ana nyimbo nyingi nzuri zilizotoka na ambazo bado hazijatoka.
Yeah.
Na ndo artist ambaye alifanya video na Creator the Pro ambaye alifanya video yangu ya dada. For the first time niliona video yake nikaipenda, nikafanya kazi na Creator.
Okay.
Kwa hiyo ukiacha huyu, kuna watu wengi pia ambao wapo kama family.
Yeah.
Sio kwamba tuna mikataba yoyote, ila ni mtu ambaye tunaweza kukutana studio tukarekodi, nikamshirikisha, akanishirikisha, tuka vibe nje ya muziki, tunaishi maisha mengine mengi.
Familia tu ya.
Kwa hiyo it's a real life. Mimi kumsupport mtu sihitaji ani credit, sihitaji nimsign tugawane.
Sure.
Naona kwamba ni kitu ambacho natakiwa tu nifanye kwa sababu niko hapa. Kwa muda ambao nimekuwepo siwezi kuendelea kuwepo mimi tu, lazima nitengeneze watu wangu kwa kizazi changu kwamba okay, Belle 9 alivyokuwa kwenye game kwa kipindi chake alifanya kazi na huyu, alimsupport huyu 1 2 3, inatosha.
Very true.
Sio lazima niseme huyu ni Vitamin Music, hawezi kufanya lolote under me, na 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 na.
Yeah.
We are just living, sababu muziki ni maisha.
Okay. All right.
Yeah.
Now shows hakuna na wasanii wanategemea pia shows kupata kipato.
Yeah.
Na wewe umekuwa unafanya sana show mikoani. Sasa hii inakuathiri vipi wewe kama msanii?
Of course mi nadhani season kama hizi huwa zinatokea kwa sababu hata kama ingekuwa show zipo, tuko kwenye kipindi cha Kwaresma, ama sio? Kwa hiyo still ingekuwa sio rahisi sana pia kufanya shows. Athari zipo, na kama hivyo kwamba imetangazwa kabisa ni kwa faida yetu na wote tunajua. Kwa hiyo ni kitu ambacho hata kama zinatokea athari ni kidogo, kwa sababu ni kwa kujilinda wenyewe. Yeah.
Okay. Leo tuna loudspeaker yetu ambayo inasema hivi. Ni wimbo gani ambao Belle 9 zamani alikuwa anaupenda kusikiliza zamani, ambapo pia angependa sasa hivi uwe dedication kwa mtoto wake wa zamani?
Oh, wa zamani.
Kwanza before that, una mtoto mzazi?
Of course.
Okay.
Yeah. Say, huwezi amini. Kati ya nyimbo za watoto,
Ngoma za kitambo ambazo unatamani mwanao asikilize sasa hivi.
oh. Sasa bahati nzuri, wimbo ambao nimewahi kukubali wa mtu ambaye amemwimbia mtoto wake, na ni wimbo ambao ulifanya hata mimi mwenyewe nikae tena nitafakari jinsi gani naweza kumwimbia mtoto wangu, ni wimbo wa Fid Q wa Fei. Wimbo wa Fei wa Fid Q.
Okay.
Ni wimbo mzuri, sio wa zamani sana, lakini ni wimbo ambao yeah, Fid Q ameongea vizuri sana. Yeah.
Tukiachana na nyimbo ambayo msanii amemwimbia mtoto wake, nadhani dada hajaliweka sawa. Yaani ngoma gani ambayo wewe ya zamani, no matter mtu kamwimbia nani, kamwimbia nani, ambayo unatamani mtoto wako aisikilize sasa hivi ni ipi?
Yeah. Ah, okay. Aisikilize. Okay. Wimbo wa nani ule? Sifai wa QJ. Sifai wa QJ, wimbo mzuri. Wimbo mwingine.
Nilisema kama
Yeah. Yeah man, ule pale.
mtoto wako ni wa kiume wa kike?
Mtoto wangu wa kiume.
Yeah. Ah, okay.
Yeah, ule ni wimbo mzuri.
Yeah.
Wimbo mwingine Hai wa Dully Sykes.
Okay. Ah, wewe nimekuelewa.
Yeah man.
Yaani sifai alafu haya na wapai madem tu. Hivi Belle 9 mwanangu, wewe una miaka 12, unajua kuna muziki wa game ya Bongo Flava. Sio kitu kidogo sana.
Sure.
Unaonaje game ya Bongo Flava sasa hivi inavyoenda, michakato hapa kati, unaonaje?
Mimi naona tuko kwenye position nzuri sana kwa sababu vitu vingi vime advance yani.
Yeah.
Ukiangalia artists, ukiangalia biashara yenyewe jinsi ambavyo njia za jinsi ya kufanya, naona tuko kwenye muda. Yaani hatujapishana na dunia. Hicho ndo ambacho naweza kujivunia kwa ufupi yani, kwa sababu nikianza kutaja angles tunaweza tusimalize hapo.
Yeah.
Vitu vingi sana vime advance.
Sure.
Yeah.
Kutoka Morogoro ni Chris ni nani?
Tris, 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 Triss.
Chris. Ni hivi jamaa yuko wapi huyu?
Yule yupo na alienda South Africa kusomea sound engineering, lakini sasa hivi ameajiriwa, yuko East Africa pale.
Yeah. Okay.
Samahani kwa tangazo.
Ah, no, wao sijali East Africa, sisi kama sisi TBC bwana, wewe sema hujakosea, yeah.
Yeah. Yuko East Africa Radio. Yeah, yuko East Africa Radio.
Yuko kama producer wa matangazo au nini?
Yes, radio na TV pale.
Okay.
Yeah.
Kwa mfano baada ya kutoka kwa Trizzy ukafanya kazi pia na Mwana Gangster.
Nilianza kufanya kazi na Mona before, nikakutana na Tris, tukafanya na Mona.
Na Trizzy, na Mwana before Trizzy.
Yeah, of course Mona na Tris wao ndo watu ambao watu wa kwanza kufanya kazi na mimi.
Okay. Yeah.
Mona ndo mtu ambaye aliniwashia mic kwa mara ya kwanza, mimi nikarecord kwa sababu ilikuwa ndo ndoto yangu.
Yeah.
So ndo naweza sema ndo producer ambaye alivumbua kipaji changu.
Yeah. Okay. Yeah.
Yeah.
Una nini cha kuambia watu wawili kwa sababu watu wasikii sana kwenye map ya kupigana na Bongo Flava sasa hivi?
Okay,
Na ni maproducer wazuri of course.
ni kweli, ni kweli. Mi nadhani ni naomba muda kwa sababu ni muda mrefu hatujawa karibu. Mimi nikisema na kushauri wewe mzee wangu, tunakutana kwenye interview kila siku, inakuwa uongo kwa sababu sijui una kitu gani.
Bana bwana. Nini kinaendelea kwenye live station yangu?
Usikute labda kesho au wiki ijayo kuna vitu vinakuja kwa sababu wao ni maproducer. You never know.
Yeah, sure. Sure.
Ila kwa mtu kama Tris, mara ya mwisho tumekutana kwa sababu yuko radio pale, tunakutana.
Yeah.
Na Mona pia mara ya mwisho ilikuwa wiki iliyopita alinipigia simu, kuna ngoma kwenda kufanya pale studio.
Yeah.
Yeah man. Kwa hiyo nadhani they good. Labda inawezekana tu njia ambayo wanaipita labda inawezekana watu wasielewe au kuwafuatilia pia. Unajua nowadays vitu vimekuwa vingi.
Yeah.
Mimi mwenyewe nilikuwa nafanya interview ya wimbo wangu wa Maria wakati nafanya media tour, nikaambiwa kwamba hauna matukio. Nikasema kwani kurekodi na kutoa wimbo sio tukio?
Yeah. He? Mpaka matukio jamani. Kwa matukio ufanyaje yani?
Ndio nikawa nauliza matukio ni yapi?
Akutwe Belle 9 amelala mtaani ndo atafutiwe matukio au vipi?
Ya, kwa hiyo nadhani pia watu wameacha kuconcentrate na kazi. Kaka zangu mimi ninavyojua ni watu ambao ni wafanyakazi wazuri, na ndio maana mimi nilitambulika kwa sababu yao.
Yeah.
Kwa hiyo watu wawafollow, wawafuatilie ili wajue nini kinaendelea.
Kwani sumu ya penzi ulitoka matukio bro? Si ilitoka tu jamani.
Hakuna matukio yote. Niliandika tu matukio ya
Sasa ya ngoma na ngoma ikawa kubwa.
Yeah man, yeah man.
Hebu tuachane na hizo story. Bwana, tuje kwenye hii joint yako ambayo okay.
Before tujaenda huko, kuna hili hapa nataka leo Belle9 anifahamishe. Hivi kuna ukweli wowote kwamba msanii akishaoa speed yake inapungua kwenye muziki?
Watu kama kina Jay-Z, kina Swizz, Swizz ndo kamrudisha Wiz, unajua.
Yeah.
Sidhani kama kuna ukweli, nadhani ni perception tu.
Na wanaendelea na michongo yao kama kawa tu.
Ni perception tu. Yaani ukiamini inakuwa, unajua kile ambacho unakiwaza.
Yeah. Yeah, sure.
Kwa hiyo sijawahi kuhisi hicho kitu kwa sababu sina evidence. Naona wasanii wanaoa, wengine hawaoi, kuna wengine hawajaoa na wanapotea kama kawaida. Kwa hiyo ni wazo tu hilo ambalo watu wameshalikalili na you know.
Hivi Belle, unajua pale Morogoro kuna vijana wengi mnatokea pale.
Okay.
Kama unapajua hivi mzee.
Tukimtoa Fande, kuna Stamina, Stamina wewe, Bright.
Bright Dino.
Hivi kwa nini hamjafikiria kupiga hata ngoma moja pamoja nini ndio staff kwa sababu ya Morogoro, kwa of course labda kuamsha vijana wa Morogoro kuona kwamba bwana Morogoro na sisi tupo, mjue msichukulie poa.
Yeah.
Kuna plani yoyote au kwa nini hamjawaza kwa kitu?
Okay, labda niseme hii kwa mara ya kwanza. Mimi ndo msanii wa kwanza kufanya kazi na Stamina kabla watu hawajamfahamu.
Okay. Okay. Lakini watu hawajasikia kazi hawajapata.
Mimi hiyo kazi of course haikufanya vizuri, lakini mimi niliwahi kufanya naye kazi.
Okay.
Ilikuwa kazi yake. Nimefanya kazi na Oten pia, nimefanya kazi na Dino pia.
Yeah.
Kazi zao, nimefanya kazi na Afande Sele, nimefanya kazi na Samir.
Yeah.
Me.
Bwana na mimi ni mapenzi yaweza ua yule dogo.
Yeah man. Yeah man, yeah man.
Yeah.
Nimefanya naye kazi.
Yeah.
Kwa hiyo nadhani kuhusiana na project zinazokuja, kama wiki mbili zimepita hivi nimefanya tena kazi nyingine ya Stamina. Kwa hiyo nadhani hao maswali yataisha kwa sasa hivi.
Ina maana kumbe michongo iko jikoni inakuja.
Big time.
Sasa si big time, hebu tupate cheers kidogo.
Big time.
Wakati wote tunazungumzia umefanana naye. Umefanana naye kwani kuna nini humo ndani?
Cheers.
Kafanana na wewe au kafanana na nani? Au kafanana na mtoto hapa pembeni?
Kama anaendana naye.
Mule mule.
Ah, wewe acha tu.
Hebu tupe concept mzima ya mchongo umefanana naye kwa sababu ndio track ambayo umekuja kutubless nayo hapa.
Sure, sure.
Pengine inaweza ikawa sio mpya lakini kwetu is exclusive.
It's a brand new joint.
Yeah. Yeah.
Yeah man. Umefanana naye. Unajua mapenzi ni somo kubwa sana ambalo ukianza kulitafsiri Inawezekana muda wote wa kuwa hapa mpaka Mungu anakuja kuchukua dunia yake usitoshe.
Bwana bwana.
Kwa sababu mapenzi hayana majibu all day.
Mpaka leo hii hatujapata majibu. Nini maana ya mapenzi?
Yeah man, yeah man. Kwa hiyo finally nikasema mimi nakuja na topic yangu ya inakuwaje ukikutana na mtu ambaye mnaonekana mnataka kubond lakini anaonekana kama yule ambaye aliwahi kukuumiza, unadeal naye vipi?
Yeah. Yaani ukiona kama huyu ndio tunafaa, alafu huyu anakuwa kama anakuja anakataa, anakuja anakataa.
Yeah. Sure. So Umefanana Naye ni idea ambayo inaongelea mahusiano ya watu ambao mmojawapo anafanana na ex.
Wako.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo nimejaribu kuwaza hivyo na nikasema niweke katika mashairi kuielezea kama imagination, sio kitu ambacho kimetokea.
Okay.
Najua ungeenda huko. Kwa hiyo sio kitu ambacho
No.
Kwani Belle hajapitia hayo?
kimetokea.
Huyu unajua bwana Abel, huyu bwana Abel bwana tuna stori zake nyingi. Ndio maana kaniwahi kwamba pengine ningewaza hivi. Sasa bwana Abel, humu ndani wewe ndio umeandika ngoma mwanzo mwisho ama kuna mtu amekusaidia kwenye tungo and all stuff?
Yeah man. Mimi nimeandika mwenyewe, nimerecord mwenyewe na pia kwenye kucompose pia mimi ni mzuri kwenye compose.
Yeah.
Nimeanza compose wimbo wangu wa Masogange, Nilipeni Sepe, ngoma nyingi. Kwa hiyo huwa nahusika kwenye muziki wangu.
Yeah.
Yeah.
Unajua kuna speaking about compose, Sale anazungumzia ile skeleton nzima ya ngoma yani.
Yeah.
Hapo tunakuja kwenye mambo ya production kidogo. Yaani ile
Na huu wimbo tuliurecord kwa mara ya kwanza ulikuwa na version ya club, mara ya pili ulikuwa na version ambayo ukiingia YouTube audio yake ndio hiyo unaipata kama slow version hivi.
Yeah. Okay.
Lakini tukamtumia file ya vocal na beat, huyu mtu wa mwisho ndo akapiga hiyo version yenye guitar ambayo ndio iko kwenye video.
Okay.
Bwana unajua love bwana, love don't cost wanasema.
Ni mkosi au? Yeah, sure.
Ukishapenda hakuna hasara. So umefanana naye sio lazima umefanana na sura. Mapenzi makubwa bwana, vitu viko vingi mzee wangu.
Sure ndugu yangu.
Umenielewa sijui? Kwa unakuta kuna material fulani kama yale.
Yeah. Kuna maeneo alikuwa akikugusa kama yule lakini
Bwana, mwisho wa siku kumbe uenjoy wala nini?
bwana Mieyusho mwanangu, staili gani hizo?
Unakuwa unaogopa ogopa.
Alafu kweli akalala naye da, yani kuna muda umempenda afu kaja kuletea mieyusho rafiki yangu ukaona da, huyu ndo nimempata, pengine ataumiza yale maumivu yangu.
Alikubali walafi chini ya laki na walilala naye.
Bwana bwana.
Eti unapenda.
Bwana. Kumbe kafanana naye. Kumbe wale wale tu hawa.
Unapenda sana.
Kwani hawa si ndio akili yao tumeambiwa ya kuvuka barabara kuangalia kushoto na kulia tu, au sio?
Acha tu mzee wangu.
Bwana, bonge moja la joint. Yani huyu ndio bwana ni yule yule ambaye namfahamu mimi toka kwenye sumu ya penzi.
Kabisa.
Bwana shukrani, na hiyo ndio imekuwa moment kubwa.
Yaani toka kwenye sumu ya penzi ndio yule yule kwenye wewe unanifahamu mpaka sasa hivi.
Yeah.
Huyu ndio Belle 9. Abel Nego Belle 9
Sure.
Belle Tisa.
hajawahi. Yaani yuko hivi, yani ile graph yake inaenda hivi yule yule tu.
Kabisa.
Bonge moja la joint, message nzuri, ujumbe mzuri, tungo nzuri za kikubwa mwanangu. Ndio maana unajua kuna muda watu wanajiuliza hivi Belle 9 akiwaga kimya mbona anatutesa, anafanya mchongo gani?
Shukrani sana bro.
Kabisa tuna misi.
Tunamisi,
Yeah, sure.
Inakuwaje?
Vitu ni vingi, mimi niko na business kadhaa nafanya. Kwa mfano Morogoro pale sasa hivi kuna duka la bajaji na boda boda, kuna vifaa vya magari.
Safi mwanangu, safi. Vifaa vya safi.
Yeah, tunalima kidogo, vitu vingi.
Safi.
Yeah.
Morogoro sehemu gani tukupe tangazo la biashara kabisa bwana, watu wasogee pale.
Town pale pale Masika town kabisa pale nyumbani.
Bwana Belle 9
Msika.
Yeah.
ana duka la vifaa vya bajaji na bodaboda, msogee pale bwana, ma brakes, ma brake pads, sijui nini nini, michongo yote yani msogee, ma oil manini, msogee pale mpate, au sio bwana?
Yeah, man.
Yeah.
Huo ndo mpango. Sasa baada ya umefanana naye tunakuja kukaa wapi mwanangu? Mwezi Machi ndo unaisha, Aprili inaingia.
Sure. Kiukweli kwa volume ya hii ngoma huwezi amini, leo ndo nimeconfirm sehemu kibao ngoma imeingia kwenye top chart.
Okay.
Kwa hiyo nadhani baada ya Maria nikasema nisichelewe, ngoja nitoe huu wimbo.
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini huu wimbo ulivyo nadhani unaweza kufanya nikachelewa kidogo kutoa nyimbo.
Okay.
Kwa sababu wa moto, alafu watu kama wana vibe nao nisiwakatishe.
Uache uishi kidogo. Okay.
Unajua kipya kinyemi.
Yeah.
Naweza nikatoa ngoma ambayo labda sio kali kuliko hii au ikawa kali kuliko hii, lakini ikainyima hii ya time yake. Kama watu wameipokea na kwa kipindi kama hiki cha kukaa ndani sio mbaya.
Sure. Sure.
Yeah.
Okay, mimi nataka kufahamu Belle 9. Hivi ushawahi kuumizwa na comment za mashabiki?
Yeah, nimeshawahi kuumizwa. Kuna mtu mmoja aliandika nini? Yes, nimekumbuka. Yaani kuna mtu alipost akasema kwamba bwana huku kitaa umechafua. Yaani wimbo huu unausikiliza hii mara mia ngapi sijui. Sasa mimi nika capture, alafu nikapost nikaandika Corona is real now and my track is deal, wow.
Yeah.
Kama vina fulani, kuna mwana aka comment akasema usikute huyu anasikiliza wewe ni wangu mzee wangu, trust the process.
Yaani amini kwenye joint mpya jamani umefanana. Huyu jamaa basi kweli kafanana na wale wale mwanangu. Yaani huyu jamaa kafanana nani? Kafanana na wale wale ambao wanatoa track ya kwanza kuamini, alafu sasa hivi umekuwa Belle nani huyu huyu ambaye tunamuona sasa hivi. Umeelewa vizuri?
Yeah.
Huo ndo mpango. Anything cha kuambia Watanzania, cha kushare, ngoma unaipataje kwenye platform zote za social network na all stuff.
Sure. Ngoma iko everywhere sasa hivi kwenye streaming platforms, lakini YouTube pale ni kusubscribe to BELLE number 9, Instagram BELLE number 9 TZ, Twitter pia.
Okay. Yeah. Okay.
Yeah man, lakini kwenye platforms zote za kustream unausikiza wimbo vizuri tu.
Au sio?
Yeah.
Bwana tulikuwa na Belle 9 umefanya naye. Tupige story na mshikaji wake alikuja naye. Tumuulize hata swali moja kabla hajaondoka. Na ya feel kama alikuwa kwenye interview. Sio anakuja kwenye interview kama chawa bwana.
Kwa kweli.
Inakuaje unajua style gani mwanangu? Inakuaje mzazi?
Fresh, mambo vipi?
Belle 9 ametokea kuamini vipi wewe? Alikusikia sikia wapi? Ilikuaje? Mchongo ulikuaje?
Belle 9.
Afu leo mbona umekuja hujatuletea hata ngoma nini? Yaani umekuja kuja kienyeji. Yaani baada umefanya naye kwa nini hujatuletea hata zawadi fulani tuisikilize?
Ah, no.
Wewe vipi wewe jamaa?
Oh.
Cha hizo wewe style gani hizo mwanangu?
Ah, Belle 9 bwana ameniokota tu somewhere hapo tu unajua.
Aje kuokota bwana.
Niambie mzee.
Shwari kama kawa.
Fresh bwana, tunashukuru Mungu.
Mlikutana kutana vipi na huyu jamaa?
Belle 9 mimi nimekutana naye, nimekutanishwa na Mo Music.
Okay.
Kwa sababu Belle 9 alikuwa ni mtu wa karibu sana na Mo Music, na mimi ni Mo Music ni okay.
Sogea karibu ya mic hapo.
Belle 9 alikuwa ni mtu wa karibu sana wa Mo Music, na mimi Mo Music ni mtu wangu wa karibu, kwa hiyo tulikutana kuanzia hapo.
Yeah.
Yeah, tulikutana na Belle 9.
Okay. Ndio ukaanza kumsikilizisha track au ulikuwaje situation?
Baadaye ilivyoendelea, mara nyingi akija kwa sababu tulikuwa tunaishi, mimi na Mo Music tulikuwa tunaishi pamoja. Kwa hiyo akija tunasikiza tracks kwa pamoja.
Okay.
Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa anakubali kitu nafanya pia uwezo wangu na vitu kama hivyo, na mimi pia ni mtu ambaye namjua, namfuatilia kwa muda mrefu.
Kuna ngoma wote mmefanya wewe na yeye tuitarajie.
Yeah, ipo tayari.
Tena mimi featuring yeye.
Sasa mbona leo umekuja kizembe?
Yeah.
Wewe featuring yeye. Sasa mbona leo umekuja kizembe mzazi?
Yeah. Tutakuja tu.
Tutakuja au sio bwana?
Tutakuja na magoma nini, yani kila kitu kitakuwa fresh.
Au sio?
Yeah, bro.
Mimi nakutakia kila la heri kwenye safari yako ya muziki unaofanya.
Nashukuru sana bro, asante sana.
Najua uko kwenye mikono salama kabisa ya bwana Abel, au sio bana?
Yeah. Yeah. Yeah, kabisa, yeah.
Kila kitu kitakuwa poa, au sio mwanangu?
Inshallah, inshallah.
Chochote cha kuambia Watanzania mzazi?
Mimi nachoomba watu watege sikio kwa wingi, ngoma zinakuja. Yeah, kila kitu.
Au sio?
Yani vitu vizuri.
Kwenye Insta unapatikana vipi watu wazuri wanakusikiza wakufollow?
Oh. Mimi ukiandika Atan Africa, Atan_Africa.
Au sio?
Yeah.
Ila wewe sio wa Moro, wewe hapa hapa da, au mkoa gani wewe mwenyeji?
Mimi hapa hapa da.
Wa hapa hapa da. I don't know bwana Belle, kuna chochote cha kuwasanua Tanzania wenzetu mwanangu?
Yeah. Bwana, kikubwa kwanza nashukuru sana kwa airtime ambayo nimeipata hapa Pro24 nyumbani kabisa.
Okay. Yeah.
Thanks my brother, nadhani ukaribisho wa leo umekuwa tofauti kidogo tu kwamba maelekezo kutoka kwa wahudumu wa afya tumeyasikiliza kuhusu corona.
Yeah. Yeah.
Tuendelee kuikinga kwa sababu inakingika lakini haitibiki.
Yeah.
Kwa hiyo tusisubiri mambo yabadilike. Tuendelee kukaa safe, tuendelee kustay home kama kawaida na tuendelee kufuatilisha matangazo ambayo yanasema.
Sure. Yeah. Au sio?
Nawapenda sana wabongo wenzangu na wote ambao wanasikiliza.
Au sio?
Yeah.
I don't know, since for time mimi nipe tano, najua una corona. Morogoro haijafika.
10 hizi hapa. Bless up.
Big time. Bwana tulikuwa na Belle 9, of course umesikiliza joint mpya, umefanana naye. Unaweza ukai request anytime kwenye vyombo vya habari apart from hapa TBC, popote ambapo mziki mzuri unasikika, anytime ukaweza ukai request ya Afrika sawa hapa. Au sio bana? Huo ndio mpango mzima. Bengo naye kama kawizi, mimi ni H mzazi, super duper presenter, niko na DJ J1. Nikumbushe kwenye loudspeaker leo tunazungumzia kuhusiana na hivi ngoma gani ambayo ukisikiliza ama ulisikiliza zamani unaweza ukatamani mtoto wako asikilize. Je, ni Sumu ya Penzi ya Belle 9 au je wewe unanifaa au ni ngoma gani?
Au amerudi?
Au amerudi? Wewe unaweza ukatuambia kupitia 0677776644. Right now tunasikiliza loudspeaker, tusikilize wana kutoka kitaa na wao ni ngoma gani ambazo wangependa watoto wao wasikilize. Keep listening, alright?